Asifiwe. Karibu sana kwenye kipindi cha leo na somo la leo.
Amina.
Leo ni Ijumaa. Kuna wengine wetu wanapenda kufunga Ijumaa katika ratiba zao binafsi, na najua pia kuna mfungo wa wote pia. Kwa hiyo karibu, hata kama ukupata neema ya kufunga, wewe jua kwamba tunatafuta nini? Tunamtafuta Bwana. Kila mtu kwa vile Mungu amempa neema. Sawa? Hapa hatupo kukatishana tamaa wala kitu kama hicho. Ujue kwamba Bwana anakutana na wewe sawasawa na safari yako. Bwana anakutana na wewe akikutengenezea njia pasipokuwa na njia. Usichoke, usikate tamaa, wewe endelea tu kutafuta uso wa Bwana, kwa maana yeye yuko pamoja na wewe. Haleluya. Somo la letu la leo tutazungumzia kuhusu kwamba bado tuko kwenye somo letu, tuliona kwamba utakatifu ni ulinzi, lile somo tulilipata. Alafu tena leo somo limekuja kusemaje? Utakatifu ni mamlaka. Na ninaomba kulingana na ule ushuhuda nitakaowashirikisha, utakatifu sio kitu kwamba mimi nimefika, mimi nimekamilika kila kitu, bali utakatifu ni unaona ni kama lengo mahali unatakiwa ufikie. Wewe uko kwenye ile njia unapambania, yaani nakwambia vinatokea upepo unakupuliza uende huku, inakuja kikwazo, shawishi, jaribu, linakusogeza huku, linakutoa kwenye njia. Saa nyingine inabidi ushike kwa kung'ang'ania, nakwambia mpaka mikono inauma vile uliposhika. Saa nyingine mpaka nakwambia itabidi, yani unang'ang'ania kubaki kwenye ile njia nyembamba, njia ya utakatifu. Ndio utakatifu ulivyo. Utakatifu unaleta mamlaka. Utakatifu unaleta mamlaka. Somo hili limekuja kutokana na Bwana alinisemesha kuhusu ndoto niliota jana usiku. Hatufundishi sisi kufuata ndoto, hapana. Tunafundisha kufuata neno. Ila hili somo limetokana na ile ndoto. Katika ile ndoto niliota niko kwenye njia. Niko kwenye njia natembea. Ni njia ya vumbi vumbi. Yani mpaka sasa hivi naongea hivi naiona. Ni kama barabara za kule nyumbani, haina lami. Kuna nyumba za watu kushoto, nyumba za watu kulia. Sio kwamba ni njia ya kawaida tu, ni kama vile ninaweza nikasema kama kule anasema ya Afrika kwa sababu sio lami. Unajua barabara za huku zina lami. Naona nyumba za watu huku na huku, yani zina ukuta. Lakini mbele yangu kuna watu wanatembea, sio wengi, wachache tu. Unaona tunavyotembea jioni, lakini anayetembea yule ni mwanamama mweupe, ni mzungu. Anatembea, ana nywele nyeusi tu hivi, anatembea tu kawaida, hajavaa kituko wala nini. Na wamenizunguka nyuma yangu, nasikia kuna watu pia wapo wanaongea, wanatembea. Ghafla pembeni ya yule mama akatokea, mtamuita nani? Ni yule mnamuhitaji ambaye kuna chui yule ambaye ana mabaka mabaka meusi yule. Ndio yule akatokea. Akatokea anatembea tu taratibu. Mkubwa, sio mdogo, mkubwa. Akatokea mbele yake. Sikupata hofu wala nini. Namuona yuko kule na mimi anakotoka yule chui ndio mimi nakotembea naenda. Nikaenda kutembea. Sasa nikafika kwanza nikasimama pembeni kwanza. Mimi na hao nyuma yangu siwaoni, wanasema huyo chui anatembea, ametoroka kutoka wapi? Anatafuta nini? Wanajiuliza tu maswali na mimi najiuliza, Mungu, niendelee kupita ninakoenda au nisimame? Wakati bado tunaendelea kujiuliza, mimi nikapata amani kuendelea kutembea. Sina wasiwasi na yule chui, natembea. Yule anatembea tu na yeye anatembea yule chui taratibu, najua anavyotembeaga kwa taratibu na madaha yake. Ghafla nikaona yule chui, mimi nimepita kushoto kwa barabara. Yule chui yuko pembeni yangu upande wa kulia, ambako ndio kuna barabara. Mimi niko upande wa kushoto wa barabara. Namwangalia, sina hofu. Nikasimama, namwangalia, sina hofu. Nakwambia alikuwa mkubwa, urefu anafikia bega langu. Kwa maana alikuja karibu kabisa na bega langu. Sikuwa na hofu wala sikuwaza atafanya nini. Mimi najua njia yangu ninayotembea ni hii hapa, naenda huku. Akaja pale akafanya Yani akaunguruma hivi, yani sio kunitishia, yani kama ananinusa, akunifikia kuninusa, akunigusa, akaunguruma hivyo mara moja, mara mbili, mara tatu, akaondoka akaenda zake. Mimi nikaendelea na safari yangu. Sasa nilivyoamka asubuhi nikamuuliza Bwana, hii ndoto maana yake ni nini? Mungu akaniambia, nakupa somo. Kwanza hili nasema na wewe kwamba endelea kutafuta na kupambania utakatifu. Endelea kupambana katika kazi ya Mungu. Endelea kupambana kwa njia niliyokuitia. Na uambie wenzako, leo ni siku ya maombi kwa wengi wao, na wengine wanaendelea maombi yale endelevu. Watafute sana kujazwa na Roho Mtakatifu na watafute sana kutunza utakatifu, kwa sababu utakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu kunaleta mamlaka. Tuende kwenye maandiko. Tutaanza kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Na pia ninaomba nikushirikishe hivi. Sasa hivi tunasoma Matendo ya Mitume. Kuna mwalimu mmoja, nilipata mwalimu mmoja mzuri anafundisha hili somo. Maana huwa nikipewa somo najaribu kuangalia wengine wamefundishaga nini. Alafu Roho wa Mungu ananiambia wewe fundisha kwa kupata engo hii, fata hii. Kwa sababu mimi sina maarifa yote, bado Bwana Yesu ananifundisha. Bado Bwana Yesu ananilea, ananifundisha, ananipeleka. Yule mtumishi wa Mungu alisema ukiangalia kitabu cha Matendo ya Mitume, Roho Mtakatifu anazungumzwa mule ndani sana. Karibu kila sura tunaona Roho Mtakatifu kasema hivi, hapa alifanya hivi. Jana tulisoma ni jana ujuzi, Anania na mkewe, kiliwakuta mauti kujaribu kuthubutu kumdanganya Roho wa Bwana. Ndio maana mpendwa, ni wakati mpendwa watu wanasoma hilo somo, sikuwa na muda tu wa kuongea, sikutaka kuingilia sana. Tuwe makini na nadhiri na ahadi tunazoziweka kwenye kinywa cha midomo yetu. Ni afadhali, unajua kuna sisi wengine unafanya kitu Roho wa Mungu amekusemesha moyoni. Ni afadhali vumilia, nyamaza. Mwambie Bwana, umeniambia nifanye hivi, basi niwezeshe. Ukifika umetimia, kifanye. Usipende mtu wa kusema sema sana. Unakuta mara nyingi, mimi zamani hiyo roho ilikuwa inanishika. Naambiwa nifanye kitu fulani, nakuwa nina haraka kukisema. Kwa sababu gani? Ninasikia vizuri, kiroho cha kiburi kinaniingia. Sijui kwa nini nimeingia kwenye hiyo topic, lakini wacha Bwana Yesu aongee na sisi maneno fulani. Kiroho cha kiburi kilikuwa kinaniingia kwa sababu nitajisikia vizuri watu wakisema, hey, fulani atafanya kitu fulani. Unaanza kushukuriwa kabla hujatenda. Saa nyingine Roho wa Mungu anakubadilishia sauti. Anakuona unaingia kiburi, anakubadilishia, anakuambia hicho sitaki ufanye. Lakini unajikuta saa nyingine umeshaahidi kile kitu Bwana yeye mwenyewe anajua lini atakuwezesha. Sasa inakuwa kama deni, deni kwako. Inakuwa ni mwiba kwako. Tunaambiwa nini? Tunajifunga kwa maneno ya kinywa chetu. Kwa hiyo nirudi kwenye somo Matendo ya Mitume, ukisoma ina mambo mengi kuhusu Roho Mtakatifu. Nitasoma sura ya kwanza mstari ni wa 8. Nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Tutapewa nini? Nguvu. Akifanya nini? Akitujilia juu yetu Roho Mtakatifu. Tupende kujazwa na Roho Mtakatifu. Napenda sana askofu wetu anayetulea anapenda kusema hivi, yaani wewe upende kujazwa na kujazwa tena. Muombe Roho wa Mungu kila siku akujaze, akujaze tena. Mtu hawezi kuniambia hapa sasa hivi mimi nimejazwa na kufurikwa vya kutosha. Sihitaji tena kujazwa na Roho Mtakatifu. Mimi mpaka Yesu Kristo arudi. Au mpaka ikifika wakati Bwana Yesu ananitoa, ananiita kutoka hapa duniani, nimeshajazwa. Hakuna mtu mwenye akili timamu anaongea hivyo. Unatafuta katika kutunza utakatifu wako, unapopambania utakatifu wako, Roho wa Mungu anazidi kukujaza na kukujaza. Na mimi namshukuru, nanyenyekea sana mbele za Mungu, nanyenyekea mno. Huo ushuhuda wangu kwako mpendwa, ninaomba iwe kikupa moyo kwako. Nakwambia mimi nilikuwaga ninaota ndoto. Kwanza ninaota na sahau. Moja. Naota na sahau. Naota mimi mpaka niliulizaga Mungu, Mungu kwa nini mimi sijawahi kuota ninakemea adui, ninapiga adui? Kwa nini mimi nisioti ndoto za ushindi? Na kwa nini naota na sahau? Lakini ninaona siku hizi, kuna siku ile ingine niliota navaa kofia yangu. Nilikuwa mahali ninavaa kofia tu, najitayarisha na ndugu zangu wameokoka, tunajitayarisha kwenda mahali, navaa kofia.
Hiyo ndoto ilikuwa hapo, ndoto nyingine humo, na sifu na kuabudu. Yaani utafute kupambania utakatifu, kwa sababu tunatafutwa katika ulimwengu wa roho. Bwana alikuwa ananifunulia yule chui, alikuja akanifunulia vizuri yule chui simba. Kumbuka shetani ni simba aungurumaye, anatafuta nani atammeza. Na Roho Bwana ananiambia niwashirikishe, tunatafutwa usiku na mchana. Leo ni siku, wengi wetu ni siku ya maombi. Najua wengi wenu hapa mna shuhuda za kutosha, majaribu yanayokuja upande wako. Mpaka yani wewe ukishajua mimi leo ni siku ya kutafutwa, wewe utatabasamu tu. Utatabasamu tu, utasema adui na wewe unajaribu. Utadharau tu yale majaribu. Tunatafutwa nini? Tunatafutwa. Kumbuka Roho wa Mungu aliyejaa ndani yako anatafutwa akuondokee, anatafutwa aanze kukuacha. Kwa sababu kumbuka, Roho Mtakatifu ni mamlaka. Kuna maandiko mengi hapa nitayasoma, Mungu atupe neema leo. Hata akuache. Kuna kitu unaweza kuambiwa, wewe sitaki ufanye hivi, wewe sitaki uenende hivi, wewe. Tumetoeleana mfano tu juzi hapa wa kwamba tunaambiwa ukiwa bafuni jitahidi utoke bafuni umevaa kamili. Ni kitu ambacho mimi nilikuwa nimekifata muda mrefu, nilikuwa sijui kwa nini, lakini tunazidi kufunuliwa mambo ambayo kuna mambo wewe binafsi au mimi binafsi tunaambiwa hichi kitu nataka ukifanye hivi, sitaki ukifanye hivi. Kufuata utakatifu. Isipite siku umeamka. Mimi huwa naambiwa usianze siku kabla sijaanza kazi zangu. Kazi zangu nazifanyia nyumbani. Isianze kazi hujasoma Biblia. Usianze kazi hujasema na mimi Bwana. Kila mtu ana kile cha kwake. Isipite wiki, mimi ninawashauri, isipite wiki mpendwa, huna mafungo yako binafsi. Chunguza kila kitu, mazingira yako, nyumba yako. Sisi kina mama tunatunza mazingira. Chunguza kitu gani hakijakaa vizuri, kitu gani mtoto wangu anapenda kusikilizaga muziki sio faa. Yani wewe waweke watoto kwenye maombi. Ni maombi, ni maombi, ni maombi. Yani wewe kama ni mwanamama ulijaliwa mtoto akazaliwa mzima, hana kilema, hana upungufu wa akili, au hata kama alizaliwa na mapungufu, Mungu aliruhusu kazaa kiumbe kilicho hai. Usikubali shetani akakuburuzia mtoto wako umenyamaza. Funga kibwebwe. Hivi wewe, ngoja nikupeni mfano. Jinsi ya wewe unaomba maombi ya watoto wako dhidi ya shetani awaachie. Ushakuta mtoto wa mtu, wewe ni mama au mzazi, tuna kijana wetu hapa. Wewe tuseme kijana, ukishakuja na watoto, kuwa na watoto wako. Mtoto wako mdogo wa miaka 2, 3, umri wote mtoto wako, uende ukute lijizijizi liuniuni linaanza kusogelea sogelea mtoto wako. Utaomba maombi ya aina gani? Utaomba maombi ya aina gani? Utafanya nini na yule mwizi au lile limtu liovyo liovyo linalosogelea mtoto wako? Mtoto wako amekaa hapo anacheza tu, anaishi maisha yake, anatoka anaenda shule, au unaona sisi watoto wanaoenda shule nchi za nje, watoto wanatekwa ovyo, mtu anafuatilia mtoto wako. Utaomba maombi ya kupambana kweli kweli. Sasa mama, nikupe siri, nikupe kijana wetu siri. Ukitaka kuomba maombi yenye mshiko, beba mamlaka. Authority, mamlaka ya Roho Mtakatifu. Mamlaka ya Roho Mtakatifu hayabebwi na ukali, hayabebwi na sauti kubwa. Samahani, saa nyingine nikifundisha Roho wa Mungu amenishika, naongea kwa sauti kubwa, labda naweza nikaonekana na ukali, bali mamlaka, una mamlaka wewe kimaandiko. Au wewe mamlaka yako ukiongea, ukinena, ukikemea, shetani anasema huyu anasemaje? Vipepo vinaulizana kule. Tunasikia wanapiga kelele leo eti anaomba. Anasemaje? Hajui sisi tunaruhusa nyumba yake kufanya kazi kwenye nyumba yake. Amevaa vitu vyetu, atunzi utakatifu, anasemaga uongo, hajatubu. Moja, wanaanza kuhesabu, anasema hebu mzoe na yeye mwenyewe. Mlete mzima mzima huku. Tumtandike kwanza. Tumtandike eneo gani kwenye maisha yake? Kwa sababu nini? Tunakuwa tumezembea kufuata mamlaka. Tuendelee. Hii Matendo 1:8 inaendelea kusema hivi, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Mwisho wa nchi.
Ina maana mpaka sisi tunapoishi, aliyejawa na Roho Mtakatifu na anayesubiria anamuomba Roho wa Mungu amhurumie, amjaze, kwa sababu Roho wa Mungu mtu hawezi kukuuzia. Wachungaji ni wazuri sana, ninawapenda na kuwaheshimu. Wengine wana karama, anakuwekea tu mikono hivi unajazwa. Lakini Roho wa Mungu kuhakikisha ni Roho wa Mungu amekujaza. Unajua unaweza ukawekewa mikono ukaingiwa na roho zingine. Usiogope, usiogope mchungaji wako. Wewe unamwamini mchungaji wako anafundisha utakatifu, akiombea Roho Mtakatifu. Wengine wanaombea kwa kuweka mikono, wengine Roho wa Mungu anawatumiaje? Mnafundishwa somo la Roho Mtakatifu, mnaambiwa simama, inua mikono. Mnajazwa. Wakujazwa watajazwa, wale walioweka mazingira yao vizuri. Lakini ukijazwa utajuaje? Ni Roho wa Mungu ndio anafanya kazi ndani yangu. Mmoja wapo utakuwa shahidi mpaka nje, mpaka mwisho wa nchi. Mwisho wa nchi ni nchi yoyote. Mwisho wa nchi ni sehemu yote duniani. Utaona matendo yako yaani dhambi, wewe dhambi huizoei, dhambi huna mchezo nayo, dhambi huilegezei chochote, hujitolei masababu. Nilisema uongo, natakiwa nitengeneze. Nilikopa, natakiwa nirudishe. Nimemwazia huyu kibaya, Bwana Yesu naomba unirehemu, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Utaona dalili, yani Roho Mtakatifu ujue ni msafi sana. Ni msafi wa nafsi, mwili, roho na fahamu. Mazingira yako ukiwa ni, huwa nawaambiaga tunaowalea, ukiona mazingira yako ni vurugu vurugu, yaani manguo yamerundikana hapo, makaratasi nini, kila mama jikoni, ukiingia ni sasa radi imepiga hapo, vyombo vichafu viko pale, wewe umepika machakula mabaki, ujue wewe una safari bado. Roho wa Mungu hana uhuru vizuri sana kufanya kazi kwenye nyumba yako na maisha yako. Roho Mtakatifu ni wa mpangilio sana. Mimi ninayeongea na wewe sikwambii kwamba ni mkamilifu 100%. Bado ananiambia ukimaliza hapo somo fanya kazi fulani, nyoosha sehemu fulani, tengeneza kitu fulani. Tuendelee na somo. Mamlaka, mamlaka. Tuende tusome Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari ni wa 12 mpaka 16. Nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena, si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukia fasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Ndio haya maneno tunayofundishana siku hadi siku. Tunasoma maandiko. Mpendwa wetu anakuwa anapewa neno. Unasikiliza, wewe pokea kipande chako. Ukishaona tu huyu ananisema mimi hapa. Oh, hata kama ni mimi ninasema neno, ninaweza ukaniletea neno, Roho wa Mungu akanipa somo. Yaani wewe usikwazike ukasema mama ananisema, kwa sababu ninapotoa lile somo nimekutaja jina, nimetaja mji, nimetaja nchi. Ni wengine ndio tunavyotumiwa saa nyingine, wakati mwingine. Umeona? Wewe usikwazike. Neno likija ni roho la rohoni. Yaani hili neno ninalolitoa sasa hivi litaweza kumpa kila mmoja wenu kipande chake. Na ujue mimi baadaye huwa naambiwa rudi sikiliza lile neno ulilotoa. Kwa sababu huwa naambiwa hapo uliongea, hapo tubu uliongeza ya kwako, hapo ulisahau neno fulani, hapo hivi. Ninasikiliza na mimi napokea, halafu narekebisha ninavyoenda mbele ya safari. Turudi tena kwenye maandiko. Ndio maana tunaambiwa ya rohoni, mambo tunayafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Mstari wa 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya roho wa Mungu. Mwanadamu wa tabia ya asili ndio ile tabia ya kimwili, kuazika, yaani saa ya neno la Mungu yeye anawaza mengine, hivyo. Yaani asili yake inajaribu kuondoa lile neno, kulificha. Maana kwake huyo ni upuuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Ndio maana wapendwa, tukiwaombea wapendwa wetu ambao hawajaokoka au wapendwa wetu ambao bado shetani anawapelekesha, ombea fahamu. Nilikuwa naongea na mwanangu mmoja wa kiroho juzi hapa, kijana. Akaniambia, mama, ni kuwaombea fahamu zao. Hilo neno alikuwa ananikumbu, ni neno ambalo mimi Roho wa Mungu alikuwa ananiongoza. Nikiombea watu, Naambiwa ombea fahamu, angusha ngome, angusha, waombee fahamu. Kwa sababu ni fahamu zao zimeshikwa, wanakataa kukubali kweli ya Kristo. Unaombea fahamu, alafu omba Mungu awapelekee neno la Mungu katika lugha watakayoielewa mpendwa. Lugha watakayoelewa. Unajua wewe kuna mhubiri, wahubiri wanapenda kuwafuatilia wakifundisha. Mimi kuna ambao napenda wakihubiri wachache, ninao wachache sana wamebaki. Wakifundisha wanasema na moyo wangu. Kwa hiyo endelea kuombea ufahamu. Ndio tunazungumzia mamlaka ya Roho Mtakatifu. Huu mfungo maombi tunayoomba kwa ratiba ambayo Roho wa Mungu amekupatia, unaomba na wengine lakini unaongezewa na waya kwako. Omba kupata mamlaka. Nimesema utakatifu na kujazwa na Roho Mtakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu kunakupa mamlaka. 15 inasema lakini mtu wa rohoni hayatambui yote, huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Mtu anayenenda kimwili. Ukienenda kimwili hutamtambua Roho wa Mungu. Roho wa Mungu hapa anakusemesha. Mama Brian, ninataka unifanyie kazi ya Mungu mkoa fulani. Akili yangu ya kibinadamu mkoa fulani namjua nani? Inawezekana Roho wa Mungu ananiambia. Tayari nimetanguliza neno nini? Inawezekana. Inawezekana Roho wa Mungu ananiambia nifanye na fulani yuko mkoa ule. Nimeshapoteza. Nimeshapoteza. Badala kitu ambacho tunatakiwa tufanye, maombi yetu hapa, kila mtu ana mahitaji. Tumefunga, tuna mahitaji. Kinachowashinda wapendwa wengi ni kumsubiria Bwana. Kumsubiria Yesu Kristo, kumsubiria. Kumsubiria Bwana. Hapo ndio tunashindwaga. Tunaingia akili yetu wenyewe, mimi nitatimiza. Si ni hivi Bwana, nitatimiza hivi. Tunajikuta tumeingia mahali pabaya. Tunajikuta ndio maana ushangae lile neno linalosema watu walikuwa wanaponya watu, walikuwa wanatoa pepo, walikuwa wanafanya kazi ya Mungu. Siku ya mwisho wanaambiwa ondoka, mtenda maovu. Hilo neno unajua nalisomaga ninatetemeka sana. Mtenda maovu. Ina maana alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu kwa akili zake, anatia andiko, lakini yuko nje ya assignment. Mimi nimetoa mfano huo. Inawezekana mkoa ule kuna mtu yuko kijiji fulani hana hata smartphone. Ni mpaka mimi nisubiri wakati wa Bwana, sauti ya Bwana iniambie huyu ndio huyo. Napewa namba ya simu. Mimi nakwambia kuna wakati nilipewaga password ya kompyuta fulani. Password. Zamani nilikuwa hata sijui utumishi ni kitu gani. Nilipewa, ila sauti ya Mungu ilikuwa inanisemesha toka kitambo. Nilipewaga password ya kompyuta fulani. Hiyo kompyuta ilikuwa ndani ya nyumba yangu kwa sababu Mungu alitaka nijue mambo fulani. Sauti ya Mungu ilisemesha zamani. Mimi nilisemeshaga hata kifo cha mzee wangu, baba yetu mzazi. Ila Mungu alinihurumia kuniambia mapema ni baba mzazi. Mpaka nilipofika pale kwenye kitanda cha ICU ndio Mungu akaniambia ndio huyu nilikuwa nakwambia. Ila uzuri nilikuwa nikisikia ile sauti, kuna mtu atafariki mwezi fulani, mtu wa familia atafariki mwezi fulani. Nikasema Mungu, kwa nini unaniambia hii sauti? Niliambiwa mwezi wa 8 mwaka uliopita, nadhani mauti ilimkuta mwezi wa 3 mwaka unaofuata. Nikauliza kwa nini unaniambia ameokoka? Hapana. Kwa hiyo niombee kuokoka, aokoke. Nikawa naomba vile Mungu ananiongoza. Turudi kwenye somo letu. Utakatifu na kuongozwa na Roho Mtakatifu ni mamlaka, inakupa mamlaka. Tuombe kujazwa na Roho Mtakatifu. Mstari wa 16 namalizia unasema, maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Nia ya Bwana kukuweka kwenye hii madhabahu, nia ya Bwana kukuongoza uombe unavyoomba, nia ya Bwana kuruhusu upite mapito unayopita. Bwana anaruhusu tupitie mapito mpendwa, kutujenga imani, kutufundisha masomo mengine tuliingia kusikokuwa, tulifanya makosa huko zamani. Anaruhusu upitie majaribu, uvuke huo mtihani, akutoe akuweke sehemu nyingine. Mpaka Yesu Kristo akirudi atatukuta sisi tunafanya nini? Tunapambana na mitihani viwango hadi viwango na viwango. Mtashangaa mama anashukuru siku hizi anaota kwamba anaota ndoto ambazo anaona kwamba sio zamani, angalau ana ushindi.
Tushaota ndoto mbaya, ndoto za vijijini, ndoto unaota huko na mwanamke amefunga kaniki jeusi tu hapa kwenye kifua. Anatembea na miguu, alafu wewe uko barabara ya matope, unataka uvuke, huwezi kuvuka barabara. Yani unajua ile mvua imenyesha sana, nyumba ni za vijijini vya msonge. Ndio ndoto zetu zilikuwaga zamani. Ndio maana Bwana, wacha tuonekane sisi vichaa. Tukipewa neema ya kufundisha tutafundisha. Mimi mtu akija siku hizi anataka ushauri wa maombi, anataka masomo, nitamtumia. Ila zile tenda za kusema mama niombee, Mungu ananiambia unamuombea, unaweza kumbeba huyo? Unamjua? Unajua vita anayopita. Yaani ilikuwaga zamani faster. Mtu akisema niombee, hamna shida nitakuombea. Mungu alishanikataza hiyo biashara. Kwa sababu kuna wale ambao ameniambia niwabebe. Wapo watumishi, waumini, vijana, kina mama wenzangu, ndugu wa familia, kuna ambao amenipa niwabebe. Lakini wale wakuja tu kwenye kundi la mapokezi, naambiwa muulize huyo vizuri anahitaji nini. Kama somo nitampa, chochote anachohitaji nitampatia, kama kiko kwenye uwezo wangu cha kiroho nitampatia. Lakini wengi anawaambia ninataka waunganishe, wajifunze kukusanya nguvu, mamlaka. Tunajifunza leo utakatifu na Roho Mtakatifu, unapewa mamlaka. Hapa unafundishwa kukusanya nguvu za kiroho, mpendwa. Wewe binafsi kukusanya nguvu kwako hakutalingana na mimi wala mama huyu wala dada huyu wala kaka huyu waliopo hapa, wala mtumishi wa Mungu ambaye yuko kwenye madhabahu hii na wale ambao wengine tunafanya huduma. Haziwezi kulingana. Kusanya nguvu kulingana na nini? Madhabahu ya kwenu ya asili, upande wa baba yako na mama yako. Rudi mababu na mababu na mababu na mababu toka Yesu ameumba ulimwengu. Kuna mahali ulikutwa na Yesu. Kubeba kwako mamlaka, vita vya kupambana, ubebe mamlaka ya Yesu Kristo ili ushinde. Ufalme wa mbinguni unatekwa na wenye nguvu, na ni wenye nguvu ndio watakaoteka. Unamuweka Roho Mtakatifu huyu vizuri, neno lake lijae, karama zake zijae. Kumbuka, ukiwa na karama, kuna mtu alisema neno profound linilifanya nikaacha ninachofanya nikaanza kutafakari. Alisema karama na kujazwa roho na karama na kutumika na Bwana hakutamuingiza mtu mbinguni. Ngoja nirudie tena unielewe. Kutumika katika karama na kufanya kazi kubwa katika shamba la Bwana hakutamuingiza mtu mbinguni. Kumbuka lile andiko, ondoka, tenda maovu. Kwanza, ukifanya kazi ya Mungu kinyume na maelekezo yake, wewe unahubiri Malampaka, kumbe unapaswa kuhubiri Mwanza mjini. Wewe unahubiri Iringa, kumbe Mungu hakukutumaga Iringa. Ni uenda kwa miemko yako ya akili zako, kumbe unatakiwa kuwa Tabora mjini. Kufanya kazi ya Bwana, kuenenda na mambo ya Bwana. Hapo tumetoa mfano wa kutoa, kuomba. Kila kitu unachokifanya tafuta kusikia amani ya Bwana inaniongozaje. Roho Mtakatifu niliwaambiaga ni roho ya kifalme na ni mstaarabu, hakulazimishi. Wewe mjuaji, unataka kuamka ufanye mambo kivyako, anakuacha unaamka unafanya kivyako. Wewe mabinti zetu hapa mnataka kuolewa, na waombeaga na vijana wetu, na waombea kwa mzigo, na waombea kwa mzigo, kwa sababu ninajua inaendaje Roho Mtakatifu na samani, inaendaje shetani akikuletea counterfeit, akikuletea fake. Ninajua machozi yake. Ninaomba isikupate. Usitolewe nje ya mpango wa Mungu. Usiletewe mtu ambaye ni mwiba kwako, safari yako ya mbinguni iwe ya machozi. Ninazungumzia kuongozwa na Bwana, kumsubiria Bwana. Umsubirie hata kama unaona hapa mimi mbona naona sioni jibu. Kwani wewe una wasiwasi gani? Unajua lini utatoka duniani? Unajua kwamba ukitoka duniani hapa unataka uishie mbinguni, sio jehanamu. Tulia, mtafute Bwana, mtumikie Bwana. Hakuna haraka kwa Bwana. Tulia, tena tulia kwa amani kabisa. Mtumikie kwa amani, omba kwa amani, fanya kile ambacho Mungu amekuwekea. Mpendwa wetu hapa nampenda, yeye ni mfano mkubwa mzuri sana kwetu. Yeye amesema mimi nitasafishaga choo cha kanisani. Kanisani kwenu hamna cha kufanya? Vipo. Kuna wengine hapo bado wanatafuta kanisa. Tafuta kazi ya Bwana utakayefanya wapi? Wewe una smartphone, ndio maana unazisikia hapa.
Wewe nani unampa mahubiri kila siku? Nani unampa neno? Nani unamrushiaga mahubiri? Hiyo ni kazi ya Bwana, unamshuhudia Yesu Kristo. Mnisamee, naomba Mungu anisaidie niongee hii pointi ieleweke. Utakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu na kuongozwa Roho Mtakatifu kuna kupa mamlaka, wapendwa. Tumeambiwa katika Luka 10 mstari wa 19, nitasoma hapo mpaka 20. Nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. 20. Lakini msifurahi kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Mpendwa, tumepewa, nimewapa. Nani? Nani amewapa? Unajua watu wanasomaga hii kwa wepesi. Nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka. Ni yule aliyeokoka, amejazwa Roho Mtakatifu, amekubali kutumika na Roho Mtakatifu, ana ujasiri ndani yake. Mpendwa, siku hizi za mwisho tunazopita, kama nchi unayoishi hujaona dalili kwamba ujasiri unatakiwa, ngoja nikwambie, tumo tayari tunaishi nchi ambazo ujasiri unatakiwa. Ujasiri unatakiwa wa hali ya juu. Jua unayemtumikia, jua unayemwamini, jua unayemfahamu, mjaze ndani ya moyo wako. Jaza neno. Na kaushuhuda kadogo tena hapo nimekumbushwa, nimesahau kuwapea. Niliwashirikisha hapo nyuma siku zilizopita kwamba nilikuta siku tu uongozi wetu kuna ofisi ambayo natakiwa niende ofisini jioni mara chache kwa wiki. Nilikuta ameniletea yule mwenzangu alikuwa anafanya kazi pale amestaafu. Kwa hiyo ni ofisi naendaga jioni, mara nyingi nakuaga peke yangu. Kilikuwa pako wazi yule aliyestaafu. Eti akaniletea kijana shoga. Nikaenda ofisi moja. Sikukwazika. Roho wa Mungu ni mzuri. Ananiambiaga, mwanangu, hii kampuni ni yako? Hapana. Wewe si unalipwa mshahara? Sasa wewe si unatunza utakatifu wako? Na kweli nilivyoingiaga tu siku ya kwanza, samani, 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 sio sikai muda mrefu ninaondoka. Nikifikaga tu, uzuri nafika jioni. Ye kwanza atatafuta cha kufanya nje ya ofisi. Atatafuta kazi cha kufanya nje ya ofisi kama nimewahi, ikifika saa ya kuondoka ndio anakuja ananiaga anaondoka. Na naongeaga naye vizuri tu. Aliniambia anasomea uuguzi. Namwambia soma kwa bidii, soma, ni kitu kizuri. Nashangaa jana au juzi, jana nimekuta maboksi yamejaa mle ndani. Mimi huwa naendelea nafanya ninachofanya. Ile ofisi mimi tafadhali sana. Mimi kote ninakofanya kazi nafungaga mlango, saa ya kuomba nafunga mlango, napiga magoti naomba. Siibii muda wa kazi ya mtu. Ila huwa naombaga ofisini. Kuna saa zile dakika naomba. Nina mahubiri nasikilizaga. Wananisikia kwenye simu yangu nasikiliza mahubiri. Huko nafanya kazi, nachapa kazi. Na nachapa kazi kweli. Jana nilikuta maboksi yamezagaa hapo ndani. Ananiambia nashangaa ameniambia wananihamisha. Wananihamisha wananipeleka tayari na karibu na mtu wa nani? Huyu wa utawala huyu wanamuita HR. Mimi nasema Mungu mapenzi yako yatimize. Naendelea mbele. Mungu mwenyewe imempendeza, imefikia wakati amemtoa pale ndani ofisini. Amewekwa pengi sehemu nyingine. Mamlaka, nazungumzia mamlaka. Amri aliyepewa ni anayetunza utakatifu. Usitishwe na manabii wa uongo wanatumia Biblia, wanaombea watu na mambo yanatokea. Usitishwe nao. Hao wanasubiria kuambiwa nini? Ondoka kwangu, mtenda uovu. Amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Ukiwa unatembea vizuri na Yesu Kristo, usitishike. Masheria ya nchi yanatungwa hapa. Haki za binadamu zinakanyagwa. Unaweza hizi nchi tunazoishi sasa hivi unaweza ukazolewa tu, tunatembea na vibali vya kusafiria kwa sababu unaweza, mimi huwezi kuniambia ninavyotembea nabaguliwaga, ninavyoonekana nabaguliwaga kama Muislamu kwa sababu wanafunika kichwa na huwa nasetiri. Napataga ubaguzi kama Muislamu. Alafu nawachanganya zaidi, huwa na saa nyingine navaa nguo zangu hizi za Kiafrika. Kwa hiyo unaweza ukazolewa na wale watu wamelipwa pesa na serikali. Kodi ambayo tunakatwa nyingi sana tukilipwa mishahara. Watu wamepewa kazi, wameambiwa unalipwa kwa wale watu unaokamata. Unakamatwa, hakuna mahakama, hakuna nini, unawekwa ndani. Kumwongea na mwanasheria nilichunguza.
Kuanzia dola 6,000, 6,500. Ndio mwanasheria angalie kesi yako. Kwa hiyo tunatembea angalau, Roho wa Mungu amesema tembea angalau na pasi yako ya kusafiria. Maanake kitambulisho chenyewe hakitoshi. Jua siku za mwisho, ujasiri, ujasiri. Mzee leo alikuwa ananiambia, kuwa makini, siku hizi mashirika mengi, maeneo mengi wameweka vyoo vya vyoo, yani kimewekwa choo hicho ni cha wanawake na wanaume wanaingia. Cha wanawake na wanaume. Sema uzuri hicho nilichokiona jana, niona jana ujuzi. Ndani kuna komeo kubwa sana, anaingia mtu mmoja kwa wakati mmoja. Haya, nchi tunaenda zile vyoo vya wanawake, mwanaume anayejihisi yeye ni mwanamke anaruhusiwa kuingia. Haleluya. Tuko hizo siku, tuko ingine nchi siku hizo za mwisho. Ujasiri, mamlaka. Jua Yesu wako, tembea na Yesu wako. Nikamwambia mzee, ngoja nikwambie kwanza. Yeye akasema uwe makini sana ukienda sehemu. Nikamwambia sikiliza mzee wangu, kwanza nina Yesu Kristo. Pili nina malaika wa ulinzi. Tatu nina Roho Mtakatifu. Nne nina sauti ya kupiga kelele. Ikibidi nina miguu ya kukanyaga na nina mikono ya kurarua. Siogopi mimi waliojaa mapepo ya kuzimu. Siogopi. Siogopi. Namwambiaga hata wakinikamata barabarani watapata injili kwenye hiyo jela. Najua wanapiga watu, najua wanawafanyia watu udhalimu. Oh, mimi watafanya huku na nahubiri, nakwambia. Ninao watapiga huku na hubiri tu. Kwa sababu gani? Hizi ni siku za mwisho. Usiogope. Shetani anataka kutuogopesha hapa. Kuwa jasiri. Shika mamlaka. Familia yenu ina mambo yanaenda mazito mazito. Kuna watu hawaelewi kwenye familia yenu. Usiogope, usiogope chochote. Simamia Yesu wako, sikiliza Roho Mtakatifu anakuambia nini. Hichi kitu ombea hiki. Kesho unaenda sehemu fulani, nataka uenende hivi na hivi na hivi. Kuna kwenye familia zenu mmechanganyika watu wa dini mbalimbali, imani mbalimbali, wengi wanapata mafanikio. Usiogope na kitu chochote. Haleluya. Tunaambiwa mstari wa 20, tusifurahi kwa vile pepo wanawatii. Usipate kiburi mpendwa. Usiingie kiburi, mimi naombeaga watu wanapona. Mimi ninasemeshwaga na Mungu. Wewe. Tulia. Neno la Mungu linasema Mungu anawapinga wenye kiburi. Unataka ukose mbingu kwa sababu ya kiburi? Mimi namwambiaga Mungu, ukiona karama yoyote ile itanitia kiburi mimi nikose mbingu, naomba usinipe hiyo karama. Ila ukinipa karama ukaona unitumie nayo, Mungu ninaomba nipe unyenyekevu. Sitakwambia watu ambao ninaombea wanajibiwa, wanaponywa wala wanafunguliwa. Sitakaa nikwambia hata siku moja. Wapo wanaojua, wanaohusika wanajua, ila sitakaa nisemeseme, kwa sababu kwangu mimi ni mwiba, kwangu mimi ni mtego. Huelewi kwa nini tumekatazwa wengine mafundisho yetu, tumekatazwa si kuonesha sura. Kwa nini? Sijui mimi kwa nini mpaka leo. Inawezekana ninaweza nikaanza kuchunguza zile video nikajiangalia, ninaonekanaje? Watu wapate neno. Ndio maana majina hizi, sijui kuitwa mwinjilisti, sijui kuitwa nani. Niliwaambiaga watu chanzo cha mimi kuitwa mwinjilisti ni nini. Ninawaambia mniite mama fulani. Sisi kanisa ibada nini? Dhehebu nililomkuta mtumishi wa Mungu huyu, ukiwa mke wa mchungaji, ukiwa mtu wa mtumishi wa Mungu, wewe ni mwinjilisti. Ndio anapofanya pale. Nikaambiwa hapana. Ni mimi nikasema Mungu hapana. Yeah, hiyo Mungu wewe umeniita mimi mwinjilisti? Hapana. Sitaki hilo jina. Sitaki hilo jina. Japo nikienda makanisa yao ndivyo wanavyoniita. Kwa sababu gani? Mimi ni mke wa nani? Wa mtumishi. Achana na vyeo vya dunia. Nilisikia mtumishi wa Mungu mmoja anasema alisikitika kanisa lao, aliambiwa wachungaji lazima waende shule. Wachungaji wazee wanasema mimi hili kanisa wamefika watu waumini wote au mamia kadhaa. Leo mnaniambia niende shule. Msema ni vizuri kwenda shule. Msiseme ni lazima mtu kwenda shule. Tubaki kwenye point. Haleluya. Tunamalizia somo. Tuingie kwenye maombi. Amin. Tamalizia na mstari wa Warumi 8 mstari wa 9. Haya, Warumi 8 mstari wa 9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho.
Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Asikudanganye mtu kukwambia Roho Mtakatifu sio lazima. Isikudanganye sauti, mahubiri na itaga mahubiri ya shetani asikwambie wewe mambo ya kujazwa Roho Mtakatifu haya yasikusumbue sana. Wewe si umeokoka? Wewe kwanza sina kuoneshaga ndoto usiku. Na kuoneshaga ndoto na zinakuwa kweli. Sina kusemeshaga. Ogopa sana hiyo sauti. Kuwa na Roho Mtakatifu kiasi kwamba Roho Mtakatifu anakusemesha, anakukemea. Wewe unataka kufanya hiki, acha. Wewe umefanya hivi, unatakiwa utubu. Wewe umefanya hivi, unatakiwa ukatengeneze na yule mtu. Roho wa Mungu awe anakuongoza kwa njia ile. Kama huna hiyo sauti, utakuta unaenenda unasindikiza wenzako. Mimi niko kwenye hiyo hatari. Nikishajifanya mjuaji sana tu, niko kwenye hiyo hatari. Mabinti zangu ninarudia, ninawaombea. Vijana wangu mnaoniheshimu kama mama yenu, ninawaombea. Mje ndoa zenu muingie ndoa vizuri. Msije kuingia ndoa za mitego. Na msitayarishiwe wa Freemason watakuja tena wenye mali, wenye uwezo. Ana lugha laini kama nini. Anajua shetani una shida ya pesa, atakuletea mwenye pesa. Atakuletea anakupa gari. Atakuletea nataka kujenga kwenu. Nani kati yenu atakwepa hiyo? Nani ataingia magotini amwambie Mungu huyu ni wa kwako, umeniitia huyu? Roho wa Mungu anakuambia nataka uolewe na yule kanisani kwenu, yule hajui hata kumachisha suruali na shati. Anavaa shati ya brown, suruali ya kijani. Nishawaona wapendwa wa hivi na walioaga vizuri kweli. Nilikuwa kanisa fulani hivi, waliona maliza chuo kikuu ndio alikuwa anaoa. Alikuja kaoa binti na binti alimweka vizuri kabisa kijana wa watu. Na waombea msiingie mitego ya adui, kwa sababu mmeifuata hii njia. Mko kwenye hii madhabahu hii, mnasikiliza hii kwa sababu mko mna njia mnataka muenende. Shetani asikutege, asikukatishe tamaa, asikwambie wewe mbona umri unaenda. Acha na mahubiri ya shetani. Umri unaenda maana yake nini? Ni afadhali uolewe na miaka 60, uolewe na mtu sahihi. Niliwapa mfano mpendwa, dada yangu mmoja, nimeenda harusi yake mwezi uliopita. Amempata mstaafu mwenzie, mweupe wa huko. Hata angekuwa mweusi au wa brown wa kijani. Mstaafu mwenzie, na yani alikutanishwa ni Mungu kabisa. Kusikia shuhuda yao ni Mungu kabisa. Hakuenda baa, hakuenda kokote, alikutanishwa kati kati ya huduma anayoifanyaga. Mungu alimuunganisha. Kwa hiyo nawaombeaga kwa mzigo. Roho wa Mungu ananishuhudia, ananiambia somo limefika mwisho, hata kama bado kuna maandiko sikuyasoma, lakini ujumbe umefika. Tupate mamlaka ya Yesu Kristo. Nitakupa mfano wa mwisho. Hebu mamlaka yanavaliwa. Mamlaka yanavaliwa. Hii pointi ni muhimu, nisiache kuisema. Mamlaka unayavaa. Unayavaa kwa kuvaa utakatifu vizuri. Nikupe mfano, polisi trafiki wa barabarani. Chukua polisi trafiki wa barabarani, bahati mbaya wanavaa suruali. Tuseme amevaa sketi. Ni mwanamama mfupi kuliko mimi. Anasimama barabarani, anainua mkono hivi, anasimamisha gari. Gari itasimama, itasimama. Itasimama. Akija akakwambia nipe leseni, toka nje ya gari. Hii gari sasa hivi nataka ielekeze trafiki. Utalalamika, lakini utatii. Ni kwa sababu amevaa ile uniform, amevaa mamlaka na amevaa vinavyostahili. Ndio maana polisi trafiki mara nyingi umkuta ameshika nini? Bunduki. Haya, wewe tumeambiwa tuvae silaha za Kristo. Waefeso 6 ukisoma 10 mpaka 18. Wewe unavaaje mamlaka? Elewa, omba Roho wa Mungu akufunulie. Ninavaaje mamlaka kwa hapa uliponiita kwenye hii familia ya familia ya kwetu, hapa uliponiita kwenye huu mji ninaoishi, hapa uliponiita kwenye hii nchi ninayokaa, umenihitaji nivaaje mamlaka Bwana Yesu? Nivaaje mamlaka mimi nisikose mbingu? Kwetu kuna roho za kichawi, za kiganga, wanaendaga kwa na mimi nilikabidhiwaga nilivyokuaga mdogo, nipekwaga kwa waganga huko. Mapito yangu niliyopita, Bwana Yesu, ninaendaje kwa mamlaka ili nisikose mbingu? Mamlaka yanavaliwa. Omba Roho wa Mungu akufunulie wewe utayavaaje, utaendaje, utayashikaje? Usijidanganye, Roho wa Mungu amekujaa vya kutosha. Roho wa Mungu anaweza kakuacha. Akikuona wewe unaendelea kucheza cheza na dhambi na ubishi na uvivu na uzembe, unatoa masababu kumtafuta yeye anavyotakiwa, kumtumikia anavyotakiwa, anakuacha.
Na kuna walionishuhudia ambao Roho wa Mungu aliwaachaga, aliwarudia kwa machozi, na alivyorudi hakurudi the same, hakurudi kama vile mwanzo, hakurudi na vile kuwatumia kama mwanzo. Kwa hiyo Roho Mtakatifu mtafute, mtunze, muheshimu. Kumbuka yanakupa mamlaka. Somo la leo tunakumbushwa kujazwa Roho Mtakatifu na kutii sauti ya Roho wa Kristo kunakuletea mamlaka. Bwana Yesu atubariki na atusaidie kwenye hili neno na atuhurumie tunapoendelea kumtafuta katika siku hizi za mwisho, tusije tukaikosa mbingu wakati wa Bwana ukifika. Mbarikiwe, na tunaweza tukaendelea na kipindi na maombi yetu. Amina. Mpendwa wetu, tunategemea somo hili litakusaidia mahali kadhaa katika safari yako na Bwana Yesu ya utakatifu, kustahili kuingia paradiso siku ya mwisho. Ukihitaji somo lolote, kuna kundi la mapokezi hapo. Ukiingia litakuweka waiting list, sehemu ya kusubiria upokelewe. Karibu tena. Ukitaka kupewa masomo mbalimbali au ukiwa na swali lolote ambalo tunaweza kukujibu, basi karibu usubirie kwenye kundi la mapokezi, tutakuja kukusikiliza. Wewe kuwa kwenye waiting list, kwa sababu kuna yule alikuwa anaingia kwenye link, anarusha vitu visivyofaa, anaangaliaga linki tu. Kuna mtu kazi yake yeye, adui amempa kazi kuingia kwenye linki za kwenye YouTube channel za watu, anarusha vitu visivyofaa. Karibu sana, ila usiache kupambania utakatifu, usiache kupambania taji yako. Usikubali shetani kakupotezea na mwili huu kakuponza. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amina.